Nataka nisikie maoni yako baada ya mchezo huu.
Mimi ukitaka nikwambie ukweli wa nafsi yangu, ingawa Young Africans wamepata goli moja, lakini sijafurahishwa na display, jinsi mpira mzima ulivyochezwa. Kasi nimeiona mwisho mwisho tu, lakini muda mwingi sana mpira ulikuwa uko baridi. Tulitarajia tungeweza kuona mashambulizi ya maana, na ndio maana katika kipindi kizima cha kwanza mimi sikuona kama Young Africans kwa mfano waliweza kupeleka hata goal bound shot. Sijaiona shoot on target labda iliyopelekwa kule. Sasa kwangu mimi nilikuwa naona kwamba bado Mtibwa na Young Africans walimu wao wana kazi kubwa sana ya kuweza kuvitengeneza vikosi viwe competitive. Unajua lazima vishindane, na unapoona kwamba kuna strikers ambao kipindi kizima cha kwanza kinapita lakini huoni goli likishambuliwa na magoli yakaingia ama magoli yakagonga mwamba ama goalkeeper akaweza kuokoa, mimi sifurahii, kwa sababu unajua mpira wa miguu ni mashuti na magoli kuingia. Haya mambo mengine yote haya ni kutengeneza ili hayo mawili yaweze yakafanikiwa. Sasa kama sioni mashambulizi na mipira ikapigwa langoni, hainipi furaha kusema kweli.
Labda pengine yote yao yamesababishwa kutokana labda na ugeni wa mwalimu wa Young Africans, labda pengine wanajenga timu kwa muda huu.
Mimi siwezi kuona ugeni kama ni swala. Na nachokiona ni rhythm ya mpira, lakini vile vile philosophy ya mwalimu pamoja na wachezaji. Lakini unapokuwa uwanjani mwalimu hayupo, unajua unakuwa wewe mwenyewe mchezaji, ile ari ya kutaka kufanya vizuri, ari ya kutaka kushinda, umeona, ari ya kumshinda mpinzani wako, mimi ndio naitaka niione hiyo. Kusema kweli sikuiona vizuri sana leo.
Labda pengine tunaweza kusema labda approach ya mwalimu mpya kubadilisha mfumo kutoka kwa mwalimu aliondoka kuja kwake yeye, labda pengine uweze amini, labda inahitaji kupata muda kidogo.
Of course, mwalimu mpya anapoingia, unajua mwalimu haji kumfundisha mtu jinsi ya kupiga chenga. Mwalimu siku zote haji kumfundisha mtu jinsi gani ya kuruka na kupiga kichwa labda. Vitu hivyo anavyo mchezaji yeye mwenyewe. Mwalimu anakuja kufundisha mifumo, anakuja kutengeneza timu ambayo anaona katika wachezaji wale waliosajiliwa labda 11 ndio waanze. Hiyo ndio kazi ya mwalimu. Na mifumo, kuisoma timu pinzani inacheza vipi, washambulie namna gani, maeneo gani ya kuweza kuyaangalia na kuwa waangalifu. Lakini siwezi nikampa mzigo mkubwa mimi kocha kwa sasa hivi. Ningependa nione mwalimu na wachezaji wake wanapata mwamko mpya. Unajua ligi inaonekana kuwa inaenda katikati. Sasa si wakati tena wa kuendelea kupoteza pointi ama kutafuta pointi bila ya uhakika. Uhakika maana yake timu lazima iwe bora uwanjani na ndivyo tunavyotaka.
Okay, baada ya matokeo ya leo bao 1-0, unaiona wapi Yanga katika mbio za ubingwa?
Sio Yanga, unajua mbio za ubingwa naweza nikasema ziko wazi, sio kwa Yanga tu peke yake au kwa Simba Sports Club ambayo inaongoza, kuna Azam ambayo inakuja vizuri, Mtibwa sio timu ya kuibeza, Coastal Union sio timu ya kuzibeza. Ubingwa uko wazi na timu bora ndio inaweza kupata ubingwa.
Shukrani.
Asante.